Mkuu wa wilaya ya Kati huko kisiwani Unguja, Mashavu Sukwa, amesema vijana wanatakiwa kutumia fursa za uendelezaji vipaji vyao vya sanaa na utamaduni. Kwa taarifa zaidi, mwandishi wetu kisiwani Zanzibar, Kuluthumu Ali, anafafanua zaidi.
Amesema miongoni mwa matamasha hayo ni pamoja na utafutaji wa vipaji maalumu vya muziki, uigizaji, mashindano ya urembo, sarakasi, madansa, hali kadhalika na vipaji vya ngoma za asili. Amesema hivi karibuni vijana wengi wamekuwa wakitumia vipaji vyao na kujikuta kujikwamua kiuchumi sambamba na kuharakisha maendeleo ya nchi.
Performance yoyote ambayo itakuwa inafanyika Zanzibar, hawa vijana muwaone ZIFF waweze kuonekana, kwa sababu exposure yao ndio itakayofanya wengine wawaone, kwa sababu kuna waimbaji wengi ambao wanataka madansa, lakini wawatoe wapi? Basi tunawaambia kwamba vijana hawa wasiwe na wasiwasi, wao wachukue tu, na nafikiri wanawaona.
Naye mkurugenzi wa tamasha la filamu za nchi za majahazi ZIFF, Profesa Martin Mhando, amesema ushindi wa vijana hao ni matunda kwa tamasha hilo la ZIFF ambao wamekuwa wakiwalea vijana hao tangu walipokuwa wadogo, jambo ambalo ni faraja sana kwa ZIFF na taifa kwa ujumla.
Vipaji tunaviona na vipaji tunavikalia wenyewe hapa. Sasa nimalizie tu kwa kusema kwamba vipaji hivi vinatakiwa viendelezwe, lakini kwa vijana nyie, elimu ndio umuhimu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.
Sasa tuangalie habari za michezo.